OSTV kwa ajili yako.
Nimekuja kusikiliza ujumbe leo.
Kwa majina naitwa Johnson Mbwambo, ni Program Assistant Search for Common Ground. Tumekutanika hapa katika uwanja wa mahakama ya mwanzo Mtwara leo siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020 kwa sababu moja kubwa ya kongamano linaloitwa kwa jina la Pamoja Peace Festival. Kongamano hili huwa linaandaliwa kila mwisho wa mwaka na shirika pendwa kabisa la wananchi Search for Common Ground, ambalo ni shirika la kimataifa linaloratibu miradi ya usuluhishi wa migogoro na kujenga amani duniani kote kati ya nchi zaidi ya 34 duniani. Hapa katika mkoa wa Mtwara au katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Search for Common Ground inaratibu miradi mbalimbali, lakini hasa kwa upande wa kusini tuna miradi ambayo tunaendesha unaitwa Jenga Amani Yetu, ambao unaendeshwa katika wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti, lakini wilaya ya Mtwara mjini na wilaya ya Tandahimba. Lengo kubwa la miradi hii ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha jamii kuhusiana na usuluhishi wa migogoro, kusuluhisha migogoro mbalimbali, pia tuweze kuishi kwa pamoja kwa usalama. Lakini pili, tunaamini kwamba migogoro haiepukiki. Kama binadamu hatuwezi kuacha kugongana unless kama tu tunafanana fikra wote duniani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi kwa sababu hiyo tunasema kwamba tumeanuia kufanya katika mikoa hii miwili kwa sababu kubwa za kitaalamu, kwamba siku zote tunapotaka kuendesha miradi lazima kunakuwa kunafanyika tafiti, na tafiti zinaonyesha kwamba kuna uhitaji kiasi gani wa elimu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kuanzia tuliona hii kanda ya kusini na uhitaji mkubwa wa elimu, kwa sababu pia kanda ya kusini ni kanda ambayo pia imekuwa, tunasema ni kanda ambayo pia imesahaulika pia kwa upande fulani wa masuala mengine mengine ya elimu kama haya. Kwa hiyo tumeona ni wakati wao sasa wa kupata fursa. Hata serikali nao sasa hivi umeona inajitahidi zaidi kupeleka mambo mengi sana upande wa kusini. Kulikuwa hakuna kivuko, kulikuwa hakuna daraja, sasa hivi kumewekwa daraja. Tunaona sasa hivi mikakati ya kuboresha masuala ya gesi, tunaona na mambo mengi makubwa. Kwa hiyo mambo mengi yanayotokea au yatakaoleta madhara ndani ya jamii, tuna uhakika zaidi yatawaathiri sana vijana, kwa sababu wao hatusemi ni taifa la kesho, tunasema ni taifa la leo, na ndio sababu kubwa sana tunawatumia wao. Ushauri wangu ni kwamba amani si sawasawa na maji ambayo unaweza ukayakuta kwenye mtungi yakawa yametulia tu. Amani ni kitu ambacho kinajengwa na hakijengwi na mtu peke yake, kinajengwa kwa ushirikiano wa jamii nzima, na ndio maana tunahamasisha jamii, unapoona jambo lolote ambalo linaweza likahatarisha amani kwenye jamii yetu, basi uwe mtu wa kwanza kutoa taarifa au uwe mtu wa kwanza kupata suluhu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.